Man!
Mchungaji.
Koma. Mimi sio mchungaji wako. Naitwa Dadiola. Wauni wenzangu kutokea Marekani wananiita Tupa.
I'm not here speaking out.
Simama mchungaji, simama usikimbie. Usikimbie.
Tulieni. Kwa nini mnakimbia kimbia na mnahema nini?
Usiende huko ulipotaka kwenda. Huku pabaya kuna wauni. Wanaitwa panya, wana mapanga, wanakata ya hapa.
Wanakata ya hapa?
Ndio.
Kwa hiyo Nsambui wote unaondoka.
Ndio.
Sasa nyinyi msiende hivi, rudini huko huko.
Eh?
Yaani nawaambia hivi, mimi ni mchungaji. Na nawaambia hivi, nendeni huko. Nawaamrisha nyinyi vijana kwamba hamtozulika lolo na watu wowote wale, wala panyarodi wala panyabuku, wala wawe mbwa rodi wala wawe mbwa buku. Sasa nisikilizeni, rudini. Na nawaambia hivi, hamtaonekana nyinyi wala simu zenu wala vitu vyenu, hamtaonekana nyote, hawatowaona kiufupi.
Kweli mchungaji?
Nyie nendeni, mimi nawapa, nendeni na amani.
Basi tumeokoka.
Kwa kweli.
Nendeni kwanza wakawabakia wakawale nyama. Bakia wigo, mnaniamini mimi mwenyewe ni mmomonyoko tu wa ardhi. Akili hata sina. Nacheka kama Young Dee, Young Dar es Salaam.
Kwa imekuwaje kuwaje yani? Yaani wako wapi? Maana sisi tumelanda sana mpaka mitaa huko mpaka huku, hatujaona panyarodi, afu nyinyi mnakuja mnatuambia kuna panyarodi.
Afande, sisi tumeona pale kona kuna mmoja la bonge la panga.
Wakataka tuibie simu zetu, si tukakimbia.
Ndio.
Wala wanaonekana watakuwa panyarodi wale. Na pale wale washakamatwa, pale inachotokea ni kupigwa mapanga kufa. Sasa ngoja niwaonyeshe kitu.
Watuibie na simu zetu.
Hebu tufanye kweli sasa hivi.
Hii kesi ishakuwa kubwa.
Ishakuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu operation tunaofanya naona kama tuongeze pia aina ya askari. Sisi wawili hatutotosha, tumwasilishe kwa mkuu.
This man!
Mchungaji.
Koma. Mimi sio mchungaji wako. Naitwa Dadiola. Wauni wenzangu kutokea Marekani wananiita Tupa. Watena watena wigo. Mimi ni panyarodi, nishaua sana watu. Nishachinja sana watu.
This man!
Nimesikiza panyarodi wenzangu. Nishapola sana watu simu, nishavunja sana makomeo. Watena watena wigo, nina roho mbaya. Nakula nondo, nakula vyuma. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Wewe koma, usije ukaniita mimi ni mchungaji.
Kamanda. Huyu anatufaa.
Baba ndo anayetufaa.
Nafaa.
Baba unatufaa.
Nafaa. Nafaa nijiunge kwenye kundi lenu wanangu.
Baba.
Nichukue.
Tutakuchukua, lazima tukuchukue baba.
Mchungaji?
Wewe koma. Mimi sio mchungaji wako, mimi ni muuni wa wauni katika hii dunia. Hakuna muuni kama mimi. Kama ulisikia wauni wenye historia zao kwenye hii dunia, mimi ndo muuni.
Sawa.
Hamna semaji wauni wenzangu. Wewe ni gwala.
Baba, wote utatufaa.
Mimi nawafaa.
Huyu anatufaa, tuende naye.
Huyu lazima tuende naye.
Yaani mkiniweka kwenye kundi lenu nahakikishia kwamba kwa siku nitakuwa nachomoa roho tano tano. Mimi ndo muuaji wa wauaji katika hii dunia, natisha. Kwanza
Wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Lambo.
Baba.
Naua sana watu yani, navunja sana makomeo, nakata sana mapanga ya umu yani. Nishaua sana watu, nishachinja chinja yani. Hi? Oa wanangu kashapagaa. Yaani afande anatokea kwenye kikundi cha masela kama sisi tumeshapagawa kina Lambo. Oa wewe leo umeodedi yani. Yaani hapa ulipo yani uchomoki, sisi ndo vibakia wigo. Tumeelewa wanangu? Msimuogope, tumchenchie huyo hapa.
Ase vipi mafande?
Sawa. Afande bwana, operation uliokuwa unaendelea, kijana mmoja hapo ni
Nini? Ndio.
Mafande wako wapi tena?
Katika ile operation yetu ya Panyarodi eh?
ndo huyu kijana.
Huyu ni miongoni mwa wale vijana wasumbufu mtaani.
Huyu ndo kijana ambaye
Mmemkamata wapi huyu?
Kajileta mwenyewe.
Kajileta mwenyewe.
kajileta mwenyewe afande.
Ana afya nzuri sana.
Kwani nyinyi ni wa polisi?
Njoo huko.
Mbona hamjaniambia?
Nyinyi mnatupa shida sana nyie.
Waulizeni hawa hapa, mimi sio panya rodi.
Tulia hapa.
Mimi mchungaji.
Atawataja wenzie huyo afande.
Eh, eti mimi si mchungaji wako.
Kweli kabisa, sawa sawa.
Ah, kusikia hata tukujui.
Sisi Watena.
Hatuna uwezo. Tunaondoka na wewe. Sisema tuondoke wote.
Akili hata sina.
Akili una?
I'm not here to speak loud.